Ni wasaa wa Maalim Zingizi, Ricardo Isaacson Momo.
Zingizi. Da. Mzee wa zandani kabisa.
Ana jina lake lingine nakumbuka, sijui kama bado tunalitumia au vipi. Beach Boy.
Yes, yeah, yes, no doubt.
Ah, hiyo.
Yes, yeah.
Ana majina mengi huyu.
Yes, no doubt. Amenishtua nani? Nani Ansi hapa kuhusu hili sakata, nikamwambia ubaya wa kuna shabiki alipiga simu alisema, oh, ubaya waandishi hamtuambii sio nini.
Hans Rafael Mombeki.
Huwa tunawaambiaga.
Lakini sasa mapokeo yao
Lakini wao sasa
Hawazingatii hao.
huwa watuamini tunawaambia.
watuamini.
Unajua waambie Simba haina hela, watakuelewa. Sasa utakuwa na yeye una kichaa. Anakuwa na chizi. Kumbe sisi watu haturopoki, huwa tunajua matatizo. Nishai kufahamisha, narudia tena kauli yangu.
Mafuta akikata, mkiambiwa yamekata
Narudia tena kauli yangu. Hii waishike mashabiki. Hivi vilabu viwili Simba na Yanga havijawahi kusimama kwa pamoja
Yeah. Mm.
toka miaka hiyo. Labda uko 70 na ngapi sija kuzaliwa labda.
Yeah.
Lakini ukifuatilia historia ya Simba na Yanga haijaji kusimama kwa pamoja.
haviwezi.
Na mmoja akisimama, basi faraja ya mmoja ni kumfunga aliyesimama.
Mm.
Yaani nakupa hiyo. Yaani faraja ya mmoja kumfunga yule aliyekuwa yuko vizuri. Ndio faraja yako tu. Huku kwingine kwenye mataji wewe tena Baba Jane bye bye. Ndio iko hivyo. Havijawahi kusimama. Kwa hiyo ukiona mmoja amesimama, yaani kipimo chako cha kujua kama timu yako ina hali gani. Ukiona mwenzie kasimama, yani yupo kwenye imara, hana vurumai, anapata matokeo uwanjani, quality player, anasajili players, anachukua mataji, basi utajua kabisa njoo kwa upande wa pili, utajua kama klabu yangu ina hali gani.
Yeah.
Unajua shida nini?
Yes, no doubt.
Kinachosababisha ni nini?
Sasa hujui ni kitu gani? Hizi ni timu zipo katika mikono. Mpaka nikasema hapa nikaja ni timu zipo katika mikono ya kinchi.
Ya wenyewe.
No doubt nakupa hiyo ndugu yangu. Kanya, unajua uzuri, unajua kwa bahati mbaya.
Lakini tunataka tuzipeleke kwenye transformation hizi timu.
Alafu unajua mkule wewe, unajua mkule mpira wa Kitanzania yeye kitambo sana unaojua. Toka upo kwenu uko wapi? Iringa ile Singida sijui.
Singida kule, Singida, Iringa, home kote huko.
Unachunga ng'ombe, una kiredio, unasikiliza.
Nasikiliza pale, chukua mpira pale.
Go! Unashangilia. Amekosa hapa. Wakati ushaambiwa go. Alafu baadaye amekosa hapa. Yes, no doubt. Unajua sisi football yetu hii yani ingeachwa,
Chill.
yani itembee kama zilivyokuwa ligi za wenzetu, basi na hakika Azam
Itembee yenyewe.
Mm.
angekuwa hata bingwa hata mara 6 mara 7
Tangu amepanda ligi.
tangu amepanda katika ligi kuu. Mfano hai Mamelodi ni timu geni juu kule South Africa, eh?